Yule nani yule babuidi yule comedian anaitwa nani?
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 Comedian hivi yule nani anaitwa nani?
Ndalo, Ndalo.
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 Yule Ndalo na Tunda mapenzi yao na muda gani kwanza?
Yana kama mwezi saizi.
Mwezi mmoja.
Kama mwezi tangu kwenye ile
Mwezi mmoja. Kwani yule Tunda na Ndalo kweli?
comedy walianzana.
Ni kweli dida wazee masiala ni kweli.
Ni kweli Ni kweli.
Mimi najua masiala.
Mtoto sana hela za comedy.
Pika nipakue. Saizi Ndalo sana viela.
Ana hela.
Wana miezi mitatu wanasema.
Mwezi ile nani Baba Levo show yake ile ya Mlimani City
Hajafika. Mlimani si pale kwa tayari.
ilikuwa tayari.
Miezi mitatu basi.
Ilikuwa tayari. Inaweza kama miezi mitatu.
Miezi mitatu, okay.
Sasa ndugu yangu jana akakutana na ndugu yangu mmoja hivi.
Ndugu yako nani sasa unatushangaa unatuvuruga sisi wasikia.
Au simtaji je, nitakosa mengine.
Aya, sawa sawa.
Kakutana na ndugu yangu kama Ndalo, kakutana na
Nani kakutana naye ndugu yako?
Kakutana na ndugu yako wewe.
ndugu yangu, kamuita njoo. Basi ndugu yangu kaenda pale, niambie Ndalo mzima mzima, au msalimiana vizuri.
Ndio.
Oh, sasa nakwambia da, mimi Tunda sasa hivi ni mjamzito, ana ujauzito wangu. Nikamwambia amesemaje? Tunda ana mjamzito.
Jamani.
Ujauzito wake, oh, ana mjamzito. Kanionyesha mpaka kipimo. Kipimio kipimio kile.
Ndalo.
We tulia.
Sasa wewe nyamaza kwanza.
Akasema, nikamuuliza we Ndalo, kwa hiyo na miezi mingapi? Oh, sasa hivi kama miezi mitano fulani hivi. Ndio maana nikauliza hivi, penzi lao lina muda gani mpaka liwe na miezi mitano?
Dida kaambiwa miezi mitatu. Kwa hiyo hapo anasema ujauzito na miezi
Inawezekana labda huwezi kujua alianza na
Mitano.
5.
lini.
Sasa huwezi jua umeanza, lakini Dida sema
Mimi nimwambie Ndalo mtu wa wapi?
ujauzito wa watoto mjini Kigoma.
Sio Kigoma, yule Mwanza.
Kigoma. Kigoma.
Kigoma?
Kigoma.
Yule Kigoma? Ndugu yangu Ndalo, mimi ni Manyema mwenzio, Mkigoma mwenzio. Kama ni Muha, kama ni Mbembe, lakini ni kuko Kigoma. Ndugu yangu, kuwa makini. Hii ni Dar es Salaam.
Nani?
Kuwa makini na wadada wa mjini. Mimi nikisemaga mnasema mimi yo fulani simpendi, fulani nini. Kuwa makini ndugu yangu.
Kwani yani awe maki?
Hivyo visenti vya stand up comedy visikusitani, maana utashindwa hata kununua nguo, shati sasa hivi hela zote zitaisha kwa mwanamke. Kuwa makini, chunguza huo ujauzito kweli wa kwako. Ndugu yangu, sijipe majukumu sio kwa ya kwako. Nakwambia mapema ndugu yangu, utashindwa kusaidia familia Kigoma kule tulivyokuwa tuna shida ndugu yangu kwa ajili ya wanawake wa Dar es Salaam. Hii ndio Dar es Salaam. Usifurahie comment, usifurahie like. Hao ndugu yangu hawana mswalie mtume.
Wewe bwana Juma, wewe Ndalo mwenye kampata mtoto mweupe vile angempata wapi asingekuwa
Wamepona pendana mtoto mweupe. Unaona
Sijakataa kuhusu mahusiano.
comedian?
Hilo swala la ujauzito ninapinga mpaka naingia kaburini.
yani Ndalo, wewe unavyoona
Huo ujauzito sio wa Ndalo.
Ndalo angemuonea wapi nani Tunda?
Juma jamani, Juma.
Nakataa. Nakataa. Hata uniletee hapa mashafu nashika hivi.
Unakataa. Unakataa kwa nini
Na
Mwanamke sungula
Juma?
basi ndo maana kwa sababu unaambiwa saizi
namjua.
Juma unaharibu.
hata
Hana, si haribu, hana. Bila mimi sina kitu vinakuja vinatokea.
Ndio.
Hawe makini, hana chimbo jipya. Dada akipata chimbo jipya atapewa mwingine. Ndalo hawe makini. Nipo hapa. Mimi nikisema mnasema oh fulani simpendi. Niko hapa.
Juma, achia mapenzi ya watu yaende.
Ehe. Ndalo baba, mapenzi sikukatazi ndugu yangu wewe. Penzika huko, furahia maisha, furahia dunia. Kaa chini, soma komenti, furahia.
Mtoto mweupe yule wewe, hana kovu.
Lakini ninachokuja kukwambia
Na Tunda mrembo.
Mrembo.
ndugu yangu, ninachokuja kukwambia sio ya kwake, sio.
Sasa Juma, unachokataa nini wakati mtu ana ujauzito wake?
Kwa nini sio?
Koi mzungu, mshike sikio Ndalo.
Kwa nini sio ya
Ndugu
Kwa nini sio ya kwake?
kwake?
Kwa nini sio ya Ndalo?
yangu Koi, mshike sikio Ndalo. Ndugu yangu, watu Mungiki wapo kazini.
Kwa nini sio ya kwake?